Kitabu ni cha Zaburi 23 mstari ni ule wa kwanza. Andiko inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Sababu gani? Bwana ndiye mchungaji wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingi hapa duniani, kitu kile kikubwa shetani anaweza kufanya na aweze kukushinda ni kuconvince wewe ya kwamba msaada wako, maisha yako yanategemea mtu fulani. Katika maisha yako msaada wako unatoka kwa mtu fulani. Ni kuconvince wewe ya kwamba maisha yako yanategemea vitu fulani, yanategemea employment. Wakati mwingine kuna wale shetani ameconvince ya kwamba ili maisha yao ikuwe ikisonga ni lazima wakuwe katika biashara yao, ndio wanaona, ndio maisha yao yanategemea, kila kitu anategemea pale. Kitu ile shetani anaweza kufanya na akushinde katika haya maisha na katika hii life ni kuconvince wewe ya kwamba msaada wako unatokana na pesa, msaada wako unatokana na connections fulani. I want you to know, wakati Daudi alifika kusema hivi, alikuwa amepita katika maisha ya chini na akaanza, alikuwa amefika katika maisha ingine ya juu. So, na akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Nataka uelewe leo, watu ukaa wakisahau ya kwamba Mungu Bwana ndiye mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wako. Watu wanafaa waelewe na wasisahau ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wetu. Na wakati Bwana Mungu akiwa mchungaji wako, maandiko inasema hautapungukiwa. So hata watu wakikuja wakikuacha, bado maandiko inasema hautapungukiwa. So watu, binadamu wanafaa waelewe ya kwamba hata wakikuondokea, hata ukiachwa na marafiki, hata ukiachwa na nani, maandiko inasema mchungaji wako ni Bwana na hautapungukiwa. So kama kuna msaada fulani ulikuwa unapata kupitia watu hao, marafiki hao, connections zilikuwa hapo, ulikuwa unapata kupitia mtu fulani na amekuondokea, don't panic, usipanic ya kwamba ameenda, ya kwamba connection imeenda, ya kwamba msaada imeenda. Hapana, Bwana ndiye mchungaji wako na hautapungukiwa. As long as God, the Lord is your shepherd, you shall not be in want. Hautapungukiwa kama Bwana ndiye mchungaji wako. Hata kama huyo rafiki amekupungukia, elewa ya kwamba we don't mean ya kwamba watu hawana role ile wanaplay kwa maisha ya watu. Watu wako na role na vitu ziko na role zile zina play, but elewa ya kwamba wakati Mungu mtu fulani anakuwa msaada kwako, yeye ndiye Mungu anatumia. He was just a vessel. Yeye alikuwa chombo tu kile Mungu alikuwa anatumia kupitisha baraka kwako, kupitisha msaada kwako, lakini ameondoka. Wakati ameondoka, what will God do? Atatumia wengine, ataleta wengine ambao wanaweza tumia kwa wakati ule. Sasa huyu ameondoka. Wakati uko na vitu zako unatumia kutengenezea vitu, and something breaks on the way as you are preparing something or you are doing something, you end up breaking one of your tools. What do you do? Unawacha kufanya ile kazi? Hapana, una replace the tools. So men, wanadamu ni chombo, ni vyombo vile Mungu hutumia.
Kusaidia wengine. Na kama chombo kimoja kimeondoka, Mungu ataleta chombo kingine. So Bwana ndiye mchungaji. Tuangalie mchungaji kwanza. Mchungaji ni nani? Mchungaji ndiye analinda kondoo. Mchungaji ana protect. Mchungaji anashughulikia. Mchungaji analisha. Mchungaji ana provide. Anafanya hizi vitu zote, anaipatia matibabu, kila kitu anapea kondoo wake. So wakati Mungu ni mchungaji wako, Bwana ni mchungaji wako, hakuna wakati utajipata unapaniki katika maisha yako, because there is nothing that you will want, you will lack. Sitapungukiwa, Daudi anasema sitapungukiwa. Na usisahau ya kwamba Mungu anaweza kutoa mtu mahali popote. Mungu anaweza toa mtu mahali popote, anaweza kutoa mahali popote. Alitoa Daudi kwa forest akifuga kondoo, akiwa amekataliwa, amedhalilishwa na familia na ndugu zake, akamtoa kule akamfanya mfalme. Angalia Josefu. Yusufu alitolewa kwa shimo pale alirushwa na ndugu zake wakitaka kumuuza, na akauzwa, Mungu akamtoa jela akamfanya gavana. Angalia Gideoni, amejificha katika mashimo. Mungu amemtoa katika mashimo, hata kama alikuwa kila kitu around the life of Gideon was desperation, was disappointment, was everything was not good, baya kila kitu, lakini Mungu akamtoa kwa shimo akamfanya mfalme na kiongozi wa watu wake. Angalia Musa ako katika kichaka anatoroka Farao, lakini Mungu anamtoa katika forest kufuga kondoo, anamfanya kiongozi, deliverer of Israel. Anamfanya Mungu wa wana wa Israeli, anamfanya Mungu wa Farao, anamfanya Mungu kwa ndugu yake Haruni. Hata wakati alimuonyesha ya kwamba hawezi kwa sababu ya weakness zake. Mungu haangalii weakness zako wakati anapokuita, akitaka kukutumia kufanya kitu fulani, angojei hata the right time. God is not limited by time. He does not wait until the right opportunity comes. Mungu akitaka kukutumia ni wakati huo huo ametaka, na ni hivyo hivyo ulivyo. Your weakness, if you are surrounded by weaknesses, your weaknesses will be the points where God is going to use you and to manifest himself. Bwana ndiye mchungaji. Kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 5, ile statement ya mwisho inasema Mungu ndiye anayetulinda na sitaogopa. Sitaogopa. Usikubali kukonvinsiwa na shetani ya kwamba maisha yako ina depend kitu chochote. Hata kama uko kazi fulani, usiseme mimi siwezi ondoka hii, hapa ndio Mungu atanibarikia, mimi nikiondoka hapa nimeisha. Mungu hawezi sema namna hiyo. Mungu anaweza kubariki kwa njia mingi. God does not have only one way. Hata maandiko inasema neno lake ni sharper than any double-edged sword. That means the word, hata neno lake peke yake iko na njia nyingi za kutatua maneno, za kuleta suluhisho kwa maisha ya binadamu. Sio njia moja, njia ni kadhaa. Njia ni kadhaa zile Mungu anaweza tumia kukuinua. Sasa usikufe moyo. Huu mstari umebeba nguvu fulani, umebeba hekima ya kibingu, hekima ya kibinadamu ikuondoke ukisoma mstari huu. Ile hekima ya kushindwa, mafikira ya kushindwa, mafikira ya kutoweza, mafikira ya umaskini, mafikira ya kulemewa, mafikira ya kuisha, ya kusambaratika, ya kuondoke. Unaposoma mstari huu ndio inasema in this verse, David is saying that the Lord is my shepherd, I shall fear no.
Shall lack nothing. I shall not be in want of anything. As the Lord is my shepherd, and I pray for you. Let the knowledge and the wisdom of this word be sprinkled in your mind and your soul and your heart and your spirit in the name of Jesus, that you rise from wherever you are. Utaamuka kutoka mahali popote waliko kutupa, waliko kurusha, mahali popote ulipokuwa dumped, utaamuka na utaondoka pale katika nguvu za mbingu, katika nguvu za Roho, ukisema ya kwamba the Lord is my shepherd, I shall not be in want. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Wanadamu wanaweza kuacha, maandiko inasema Ibrania 13:5, sitakuacha, sitakupungukia, sitakuacha. Watu unaweza pungukiwa na vitu, lakini Mungu asikupungukie. Unaweza wachwa na marafiki, unaweza wachwa na mtu yeyote, lakini Mungu ameahidi ya kwamba hatakuacha, akuachi milele, anatembea na wewe, anaenda na wewe. Ndio maana Daudi anasema mstari inayofuata 23 Zaburi ya kwamba hata nikipita katika moto, the valley and the shadow of death, I fear no evil. So yale unayopitia hayamaanishi chochote about your tomorrow, ya kwamba kesho yako itakuwa na machungu pia. Hapana, ni vile Mungu anavyokuandaa. Kuandaliwa kwako kusifanye uone kama utaishi katika machungu na katika kuandaliwa milele. When you are passing through hard times, kuna ushuhuda Mungu anaunda kupitia maisha yako ya kufundisha generation na kizazi ambacho